Ona mami, ona msiingie huko ndani. Ona.
Shimo for macadamia, shimo kuenda chini futi 3, upana wa shimo ni futi 2. Wakati unachimba useparate mchanga ya juu na ile ya chini. Mchanga ya juu ndio utachanganya na mbolea ya kienyeji, urudishe kwa shimo, alafu upande mche wako. Kulinenda abandu nibakheba omusala barakanga nende likaratasi. Wakati unataka kupanda hiyo mti, hakikisha umetoa karatasi. Na makadamia utaendelea kuipatia mbolea hii ya kienyeji ama inorganic fertilizer 3 top dress in a year. For example, ukipeana mwezi wa tuseme Januari, mwezi wa 6, mwezi wa 5 na mwezi wa 9. At least uendelee kuipatia mbolea. Tumeachana na makadamia. Na tafadhali, kama unajua hauna interest ya kupanda mti wa makadamia, usiichukue. Kwa sababu hii miti yenye tumeletewa yote, hasa avocado na hiyo mango, mche moja inauzwa 350. Imagine kama utachukua miche 5 uende urushe kwa fence ama nyuma ya nyumba ikauke, na tumeletewa hiyo miti ili tujiendeleze nayo. Si hata wewe utakuwa umerogwa. Kama una interest na mti, nimesema ufanye nini? Wachana nayo. Nitaenda kwa avocado. Avocado yenye tumeletewa inaitwa Hass avocado. Hass avocado, kuna kampuni Bungoma, kuna kampuni ingine Lugari. Zinachukua hii avocado 1 kg at 60 shillings. 1 kg ya Hass avocado ni avocado karibu 4. Tunapatana? Avocado 4 unauza pesa ngapi? 60 shillings. Nayo wakati unapanda inachukua miaka 3, alafu inaanza kuweka. Sio kama avocado zetu za kawaida zinachukua miaka 10 kuendelea mbele. Jinsi ya kuipanda. Mti ya Hass avocado tutaipanda 7 meters apart. Kutoka kwa mti moja mpaka mti ingine tutapima mita ngapi? 7. Shimo yake tutachimba futi 2 chini, futi 2 juu, ama upana wake. Tunapatana? Kwa Hass avocado witsokhuraka okhurula khumusala mulala khula khukundi tsimita 7. Nembolere litikho witsa khuyaba tsifuti 2 khutsiasi ne tsifuti 2 upana bwa litikho. Wakati unachimba, nimesema useparate mchanga ya juu na ile ya chini ya red. Liloba lya ikulu liliya elifwananga shingana limulolanga lino, ndio utachanganya na organic manure yenye nimewaambia. Mwitukha elala oremo organic manure indoo ndala for a start. Wakati unapanda hiyo, ujaze shimo mpaka juu, utengeneze kamlima kidogo, ndio upande mche wa avocado. Kwa nini nasema utengeneze mlima? Wakati unapanda hiyo avocado na hauzibi shimo kabisa, mvua ikinyesha hiyo shimo huwa inaweka maji kwa muda mrefu kama siku 2-3. Hiyo maji with our Hass avocado inaenda kukauka. Ndio utaanza kushangaa, nilipewa miti, mvua inanyesha lakini inafanya nini? Hiyo nimesema ni Hass avocado. Hiyo uhakikishe wakati unaipanda na umemaliza kufunika mchanga, umetengeneza kamlima so that wakati mvua inanyesha maji isiguame pale karibu na mche. Alafu kuna hii mti ya maembe. Maembe yenye tumeletewa ni grafted mangoes.
Sio ile maembe tumezoea kupanda na tunakaa tunangoja miaka 10. Hiyo miaka 4, miaka 5, kulingana na vile utakuwa umeilisha, itakuwa inaanza kuweka maembe. Kupanda ni vile vile nimewaambia, shimo kutoka kwa shimo mpaka ingine inakusaidia kuweka flowers mingi kwa maharagwe ili wakati unavuna upate maharagwe mingi. Hapo tumepatana? So mahali nimefikia, nafikiria nimeelezea kila kitu, na kabla nikae chini, ningependa kuwaambia hivi. Hizi vitu tunaletewa baada ya muda fulani, tutakuja kuulizwa, tuliletewa avocado 10,000, tuliletewa makadamia 2,000, tuliletewa maembe 2,000. Tunaweza onyesha mkulima ambaye alipanda. Mimi kama ofisa wa agriculture niko na mahali nitaonyesha. Nitakuja kwenu na hata mchele peke yake hamukupanda. Mahindi muliuza shilingi 200 200. So kitu nataka kuwahimiza, tafadhali, wakati mnaletewa msaada wowote, kwa sababu hakuna mtu ananunua kitu hapa, tafadhali wacha ikuinue kwa njia moja ama nyingine. Hiyo avocado nimewaambia, ukichukua miche 20 unapanda kwa a quarter an acre. Hiyo a quarter an acre within 3 years ukianza kuuza avocado yako ni pesa mingi sana, huwezi linganisha na pesa hata ya miwa ama mahindi.
Serikali kwa sababu ya usaidizi imekuja kupitia mheshimiwa wetu. Kama mheshimiwa angekuwa kamiti ya agriculture saa hii hata tungekuwa hapa. Na munaona tangu mwezi mwaka jana mwezi wa 11 akapeana mahindi, akapeana mchele. Juzi mwaka huu akapeana mahindi. Saa hii atapeana maragwe, atapeana mbegu ya kupanda. So tukue watu wa kufanya kazi, kwa sababu mheshimiwa amefanya kazi, amejitahidi mpaka ameleta hizo vitu. So lazima tumsaidie yeye kwa kupanda hizo vitu na kuchunga vizuri ili tusaidie, kwa sababu lengo la serikali ni kuinua hali ya maisha ya watu kupitia miradi kama hizi. So tusiwe watu wazembe, tunapewa vitu tunaenda kutupatupa. Sawa sawa? Itatusaidia sana. Na mheshimiwa, tutakuombea uzidi utafutie watu wa Mumias East vitu na wakuhakikishie leo kwamba watachunga hizo mali ambayo unaleta. Sawa sawa? Ili hali ya maisha.
Ese ndakhamanya barakanga maragwe. Yaani bakhabola bukhali maragwe sikenyanga imbolea. So unajua pia tunaweza kuanza kuwa wakulima wakubwa sana, na nafikiria agricultural officer, hii ni mkutano mzuri sana ambayo pia utafunza hao watu jinsi ya kupanda mahindi, kupanda kila chakula. Na mimi ningependa ya kwamba kila mtu ambaye ako hapa, every time ukitaka kuanza kupanda kitu yoyote, na kwa sababu ukijiuliza, juzi nilikuwa najiuliza, unapata mtu anapanda mahindi eka moja, mahindi ya eka moja unapata mtu amevuna magunia tatu peke yake ama gunia mbili ama moja na nusu. Ni kwa sababu na huko ukisikia watu wengine wanavuna mahindi 36 bags of maize. Na hata ukiona kama huku wanatuambia mascientist ya kwamba inafaa ikuwe 20 kwenda mbele, ni kwa sababu ya kwamba tunapanda bila kufuata taratibu ambazo zinahitajika. Sana nataka kila wakati mnakuja hapa mnapata mafunzo ili ya kwamba unajua jinsi ya ile mashamba kidogo ambayo tuko nayo tunaiweka under maximum production. Hiyo ndio utapata ya kwamba tunaanza kuenjoy mambo ya agriculture. Sawa sawa. So mnaniassure kwamba kama unataka kupanda chochote unakuja hapa, hii mlango inakuanga open from Monday to Monday, from Monday to Friday. Saa hiyo nataka mutilize yeye kabisa na tuanze kuona, kwa sababu kazi ya mbunge ni kuona mambo ya development na kuona pia maisha yenu iko sawa sawa. Kazi yangu si kama mbunge sio tu ya ku manage mambo yenu ya CDF, kujenga mashule the way tunafanya, ni pia kuangalia kuona pia nyinyi mnaishi vizuri.
Muko na pesa mkononi, muko na chakula katika manyumba zenu, watoto wenu wanalala vizuri. And that is why nimechukua hiyo social responsibility kama kiongozi wenu ku make sure kwamba tunatafuta hivi vitu tulete hapa, na hiyo ndio tunataka. Lakini muhimu sana tumesema ni hivi ya kwamba this time round wale ambao tutapata, mimi nitazidi kuwaletea vitu mingi. Ukipata kama tutaangalia kuona kama na ile kitu ambayo mwenye amesema, kuna wale watu ambao wangependa kupanda hizi on large scale. Wale ambao uko na shamba kubwa, kama ukijua uko na shamba kubwa utabaki nyuma, uonane na madam hapa, atakuja angalie kwa hiyo shamba yako ni ngapi, akuwekee ile seedlings ambazo zinatosha katika hiyo shamba yako. Kama unataka kuwa small scale farmer kama mimi, ukikuja nyumbani kwangu pale nimeweka asta kama weka mavocado mingi sana na nika moja tu. So ukiweka kama tano kwa shamba yako, hiyo itakuwa mzuri sana. Pia utaanza kuuza avocado na unakuwa na pesa. Na pia mnajua tena kukuwa na miti kwa boma ni kitu mzuri. Hiyo pia ndio inafanya mazingira ya area yako inakaa vizuri. Na umesikia kwamba hiyo mche mmoja ni 350 shillings. Hiyo sasa kama ukipata miche kama tano ama upate kama 10, hiyo ni kama shilingi 3,000 umepata. So lakini uchukue na ile kiwango ambayo unatoshana nayo kwa shamba yako. Usichukue ile ambayo unajua itakushinda kupanda. I think hapo tumeelewana. Hizi baraza ambazo na au mnafanya ni muhimu sana. Na haya mafundisho ambayo, kwa sababu kuna mama wengine ambao they cannot be able kukuja huko ama wazee wetu. Ningependa kwamba wakati mnatengeneza hizo baraza, mnapeleka hao education office wanakuwa pale, agricultural officers wanakuwa pale, wanapeleka huko mafundisho ili ya kwamba watu wetu wakuwe na knowledge. Sawa sawa. So tutaongea na bwana DCC, mkiwa na hiyo mikutano ya baraza, mnaenda mna attend, mnapata mafunzo ya kutosha. Alafu kando na hiyo pia tumesema kama mheshimiwa, juzi tumepatiana mambo yetu ya bursary. Tunafanya hii maneno hii kama kila mtu yote ambaye ako hapa alipata bursary. Na tulifanya hivi kwa sababu lazima niwapange. Niliwaambia juzi ya kwamba mimi napata only 131 million peke yake kama pesa ambayo inakuja CDF. Kwa sababu pesa wanapatiana kulingana na number of wards ambazo uko nazo. Mimi niko na ward tatu peke yake, Malaha Isongo, East Wanga na Lushialubini. Ndio unapata kwamba mimi ndio napata pesa kidogo sana, na hii sheria imepitishwa juzi. Ndio unaona ya kwamba nikiwapatia pesa hiyo mingi yenye nimewapatia saa hii, kila mtu ambaye anapata, unapata hiyo pesa inaenda kama 60 million. Uliona juzi nilipatiana 45 million. 45 million hiyo peke yake ni boarding school na day school peke yake. Hatujapatiana ya college na hatujapatiana ya university. Ukipeleka hizi vitu zote inafika 60 million. Sasa 60 ukiweka pale, ukitoa minus pale, utabaki na only 70 million ambayo unataka ufanyie mambo ya development. Na mkienda saa hii at least hawa boarding school hizi ama day school ama secondary school, mnalipa school fees, wanajenga at least wakoko better. Lakini ukienda kwa ma primary school zetu zimeharibika sana. Hata wewe mwenyewe kama mzazi utajidharau. Ndio nataka sasa muanze kufanya mambo ya kukuwa na pesa, ili ya kwamba wale ambao watakuwa na apply bursary in future wakuwe ni wale watu ambao hawajiwezi kabisa kabisa. Kama maybe mtoto hana baba, hana mama, na hata kama wewe ni mzazi pia wewe hauna mbele wala nyuma. Lakini tumekuja na enough ways ya kuonyesha create opportunities katika hii constituency yetu ya Mumias East. Ndio umeona upande wa kilimo ndio hii tunafanya mwenye mmeona ya kwamba mpande mahindi, mpande maharagwe, mpande mchele, mpande na macadamia hapa, mpande avocado, mpande maembe. Hiyo yote tunataka tufanye. Ndio mmeona pia nimekuja na initiative ya saa hii tunataka kupatiana checks za mambo zetu ya Uwezo Fund. Ndio tumesema ya kwamba pia wewe ukiwa hapo make sure umejoin kwa groups ili ya kwamba opportunities zikitoka kama hizi, mnakuja na business idea, mna apply hiyo Uwezo Fund, mnapata pesa, mnaanzisha biashara. Na kama wewe pia uko hapa na unajua ulichukua pesa ya Uwezo Fund, usikwamilie hiyo pesa, fanyia biashara, Utakuja unaleta, unalipa, unajiongezea, wanakuongezea ingine. Hiyo ndio utakuwa una expand. Utaenda mpaka hata ukope milioni hata moja ukiexpand biashara yako. Ndio umeona pia nimekuja na idea ya kucreate job opportunities within ourselves. Kama viatu ambayo mtakuwa hizi za kutengeneza za tafizi hizi, vijana watu nimeleta, wana train watu, wanatengenezea pale CDF. Na kama wewe ni kijana hauna kazi, si uende pale utrain alafu uanze kupata pesa yako. Si ndio? Sasa maneno ya mtu kusema oh, sina kazi, sina kazi, kazi zipo, ni wewe mwenyewe kujituma. Kuna wale wamama ambao nimeweka kwa magroups ambao wanatengeneza carpets. Kila mtu sasa anataka carpets by the way. Kama ile yenye waliproduce ya kwanza tulichukua yote. Tumeweka order, sasa ni bidii yao. Sasa kama wewe ni mama unatengeneza, unakuwa pale, unaenda kwa shamba, unafanyako kidogo kwa shamba yako. Alafu unakuja hapa CDF. Sasa hata nataka niwekee nyinyi chai, mtakuwa mnakunywa pale chai asubuhi mkifanya kazi yenu. Sasa nataka mkue pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tutakuja kujenga pale enough manyumba ya kufanyia kazi pale, ili ya kwamba mkue pale ni kama industry yenu pale. Sawa sawa. Tuna wale ambao tunataka tumewekea wanatengeneza ile sabuni ya mwiti.
Bursary ameongea sasa,
Tutaanza kujiuzia sisi wenyewe sabuni ya mwiti. Wanakuja, nimeshaagiza vifaa kutoka Nairobi zinakuja. Sasa wewe ukitaka kuwa pale, unaweza kuwa wewe ndio marketer wao, unaweza kuwa wewe ndio sales person wao, unaweza kuwa wewe ndio mtu unasaidia kwa production, maneno kama hayo.
anagawa miti, expound sana mambo ya environmental na climate change. Alafu second, people should use this nini flat nini for now.
Na sabuni ya liquid iko hapo. Kuna wale ambao wanatengeneza maneno ya value addition ya milk, wanatengeneza mambo ya yogurt na mala.
Unaona venye flat ziko, watumie nafasi kupanda miti.
Nimeagiza ile mapasteurizers zinakuja.
Expound sana mambo ya climate change na hii mambo na kupandwa miti.
Sasa pia wewe kuja pale ufanye pia upate pesa. Ndio hiyo ninasema ya kwamba tunataka tuanze kujipanga. Na pia wewe ukiwa hapa, usingoje pia mimi niende nikutafutie kazi Mumias Sugar. Muulile shembola. Saa hii mimi niling'ang'ana, sasa saa hii nilisimamisha huko siasa. Siasa mtaisikia kwa Mumias Sugar. Hiyo niliambia sasa wanasiasa enda kwa uwanja upigie huko kelele. Lakini huko usakanyaga huko ni wananchi pekao ndio wataenda huko kutafuta kazi na kwenda kutafuta permit ya kwenda kukatiwa miwa. Na kama ukiwa na miwa pia, nimeambia wale watu wetu, vijana wetu wako hapa, kila ward iko na representative. Usiwahi toa shilingi moja ati ndio kuja ukatie. Huyo mtu akikuuliza, nipigie mimi simu ama kuja hapa kwa CDF uambie wewe ni nani, ili ya kwamba ukatie miwa bila kukutoa hongo yoyote. Kwa sababu lichi lya miasi ndakupa na hopo makana bakwira hopo lulubwa makana. Nobega tija. Sawa, sawa. So ndio tumesema nataka tuwapange kabisa. Na pia siwezi hata kumwambia kwa ile kazi ambayo pia tumewafanyia. Tumesema ya kwamba ukiwa hapa saa hii na DCC utanisaidia kwa hii maneno ambayo nataka kuambia. Jana nilikuwa kule kotini, wananiambia kwamba ile constituency ambayo inaongoza kwa mambo ya makesi ya mashamba ni Mumias East constituency. Babandu kumikunda bakhayakho makana.
Ongeza tu hapo mambo ya sugar irrigation na price ya nini ya sugar tonnage.
Nano amabake mkunda ndio lwaho. Unanisikia? Sasa na hii maneno ya olwaho ndo mkunda, huwezi pigania olwaho kama wewe umejipanga. Mtu hata akikuja ndio unasema sasa hii kitu kidogo hii ndio unapigania mimi. Si watoto wangu nimeshasomesha wataninunulia mimi shamba kubwa. Aya, songesha mpaka penye unataka unitolee kisirani yako. Si ndio? So hiyo ndio maana tunasema, na wakaniambia pia mambo ya criminal, kwa sababu unapata criminal, mambo ya criminal, na hiyo inatokana na mambo ya vijana. Vijana huwezi pata mama anaenda kuvunja duka ama anaenda kufanya maneno mengine, wakaniambia hiyo. Lakini wakaniambia huko Matungu hiyo ndio inaongoza na maneno ya raping huko ndio walisema iko huko huko, hiyo si sana. Lakini pia defilement walisema iko huku sana. Sasa ndio nataka pia vijana wetu pia muone venye mnatembea, mkuwe responsible people. Sawa sawa. Sasa na hii maneno inaletwa na kwa sababu ya kutokuwa na idea. Kwa sababu wanasema usipotumia akili yako vizuri utaishi maisha mbaya. Mnanipata? Lazima mtu ukuwe creative. Lakini ukikaa tu pale unasema oh, ati weseshe fyambwera fuza kufuera paka fuere paka nyaka no kwa maka.
Tunaona baba alikuja pamoja, anataka kupata Uwezo. Si mmekuja hapa? Kuna mwingine amekaa kule nyumbani. Sasa ndio nimesema ya kwamba tusomeshe watoto ili ya kwamba watoto wetu wasijiinvolve kwa mambo ya criminal cases hapa. Watoto wengi wamefungwa miaka mingi, 20, wamefungwa miaka 10 ati kwa sababu ya wizi ndogo ndogo hii. Lakini kama wewe mzazi unaweza kuwa unaongea na watoto wako na ukuwe karibu na watoto wako, hata jiinvolve kwa hii maneno ya hii mambo ya wizi ya hapa na pale. Na hata nimeongea na ule mkubwa wa criminology, watoto wakitoka huko sitawaachilia. Watakuwa mtu akitoka seli hivi, the first step ananiletea kwa mikono yangu. Namuuliza, wewe unaweza fanya kazi gani? Kwa sababu mtu anafanya hivi tena anaenda na anaiba tena anarudi huko. Alafu basi, so ndio tumesema ya kwamba saa hii wanasema samaki mkunje akiwa mbichi. Sawa sawa? Ndio tumesema mtoto wako, najua wenye wako hapa majority of them 90% wenye wako hapa ni wazazi. Mtoto wako akimaliza form 4 hivi pap, the first step unajiuliza amepata nini? Kama amepata above C plus, unajua huyu ni university material, unaanza kutafuta venye ana apply kwenda university. Ukiwa na challenge yoyote, unakuja pale kwa CDF, kuna vijana wangu watakusaidia jinsi anafaa aende katika university. Na kama unajua amepata below C plus, unakaa na mtoto wako, have a meeting with your son ama your daughter. Sawa sawa. Na watoto wasichana, nataka niseme hivi, na hii nataka niambie wazazi, watoto wasichana tusiwaachilie, tuwa empower our young girls. Sholabola kusema mwana wanje ndenyanga ili akhamala lando khulinda mbo khutekha tawe, wenya mwana anyakhane. Una make sure kwamba mtoto anaendelea, unakaa na yeye. Tuko hapa na course, kama kuna wale ambao wanataka kuwa manurses, unauliza mtoto wangu, unataka kusomea nini? Akishakwambia sasa kuja huko kwa CDF utuambie. Kama wewe unajua hauwezi mpeleka huko, uniambie mimi, waambie kuna timu yangu iko huko, wataandikisha yeye, tuta make sure kwamba kama amemaliza December, January, una make sure mtoto wako anaenda kwa shule. Naenda pale kwa KMTC, waende mbele. Sawa sawa? So hiyo ndio kazi ambayo tunataka tuendelee kufanya. Na ukijua uko na mtoto wako alimaliza form 4 kitambo akapata above C plus, hajaenda university, mletee huyo mtoto. Unasikia? Mletee huyo mtoto ili ya kwamba nijue, niongee na wale watu wa KUCCPS wamweke kwa ile program ya government aendelee kusoma. Hata kama ilikuwa ni 2017 alimaliza, hata ilikuwa kama ni 2016, kila mtu nataka ikuwe namna hivi. Sawa sawa, mama? So na nilisema juzi ya kwamba saa hii tuanze kusave pesa. Tuanze kusave pesa. Tuanze, ukipata shilingi 1,000, weka shilingi 100, hii ni ya school fees ya next year. Saa hii nimewasaidia kila mtu, mtoto hatafukuza yeyote. So that ikifika sasa next year pia uko na kitu ya kuanzia. So tutaleta pia program ya makuku hapa, tutaongea na wale watu wetu wa, kuna mwenye hiyo program itakuja pia, mwanze kufuga kuku na pia mfuge kuku za kienyeji. Sasa hiyo ndio program ambayo tuko nayo. Mmeona ya kwamba mambo yetu ya floods, kunende area kama Shakhulo, Shitoto, tsiarea etso tsia affectwakho nende makhuwa ka mafuriko, na tunajaribu ku make sure kwamba saa hii mto imefurika Lusumu. So tunamwambia watoto wenye kuswim wasiende karibu pale. Kama sisi kama Mumias East constituency, najaribu sana ku make sure kwamba mito zote, na make sure kwamba tunaweka box culverts kwa hizo mito zote. Nitatumia akili yangu ku make sure kwamba all, kama kuna mto yeyote ambaye inawasumbua kuvuka, mlete hiyo report ya kwamba sasa nikikuja naenda kutafuta huko resources, tuweke box culvert kama saa hii ile ya kutoka Mwitoti ya Kuyondwe pia iko inasumbua, tumeshaweka watu wanakuja kutengeneza pale KURA. In the next 1 month contractor atakuwa pale ya Lushia Mwitoti pale. Ile ya Nambala hiyo tumeshamwaga, saa hii hata mnaweza pita pale. Ile ya Bubole iko sawa, inaweza pitika. Na zingine mingi, ile the footbridge tunawatengeneza. Nilipeleka hiyo mswada na nataka niulize waziri wa agriculture ama watu wa AFA ya kwamba hatutaki kuona kama wewe sio manufacturer ati sukari ya Gilanis, ati sukari ya mama watoto ama sukari sijui ya Tuskys, hatutaki kuona hizo vitu. Tunataka tuone sukari kama imetoka wapi, ya Mumias ni ya Mumias hivyo.
Tunataka tuone, na hiyo nilipitisha katika, nilipeleka huo mswada katika bunge, na tunataka tuone ya kwamba inakuwa implemented, ndio tukiwa na sukari mbaya tunajua sukari ilitoka Brazil ama ilitoka wapi. Hiyo ndio maneno tunataka, na tunataka watu wetu wasirudishe chini bei ya miwa.